Sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 kama ilivyorekebishwa mwaka 2023, kuanzia kifungu cha 11 mpaka kifungu cha 34 inaanzisha vyombo vitatu ambayo ni sehemu ya pili, ya tatu na ya nne. Inaanzisha Baraza Huru la Habari Tanzania. Baraza Huru la Habari. Ili Baraza Huru la Vyombo vya Habari litakuwa linafanya kazi ya kusimamia vyombo vya habari, kusimamia usuluhishi na majukumu yote yanayohusiana na maudhui ya vyombo vya habari. Lakini sio tu Baraza Huru la Vyombo vya Habari Tanzania linaloanzishwa, inaanzisha bodi ya ithibati. Hii bodi ya ithibati itakuwa na majukumu ya kusajili waandishi wa habari, kutoa ithibati kwa waandishi wa habari, lakini pia itakuwa na jukumu la kushauriana na Baraza Huru la Vyombo vya Habari katika kuboresha taaluma, ikiwa ni pamoja na kusimamia maadili ya habari.
Tunashukuru kwanza sheria imekuja ambayo tulikuwa tumeiomba muda mrefu ibadilishwe, na baadhi yetu mpaka tulishawahi kufungua kesi ndani ya nchi na kwenye mahakama za nje kwamba sheria hii ni mbaya na inapaswa kurekebishwa. Kwa hiyo kuja tu ni jambo la heri, lakini changamoto ni kwamba sheria bado ina vitu vingi imeviacha ambavyo sisi tulipenda vibadilike. Na imeleta pia vitu vipya ambavyo kwa kweli bado vinatupa mkanganyiko. Kwa mfano, kuwa na baraza ambalo linaratibiwa na serikali, baraza la habari. Tunatamani tuwe na baraza huru. Sheria ingeruhusu tu kwamba inaweza likaundwa baraza huru ambalo litaweza kuangalia maslahi ya waandishi wa habari, maslahi ya na wanahabari wengine kwa ujumla.
Sasa sisi hapa chombo kile ambacho kimeundwa kimojawapo ambacho kinaitwa bodi ya ithibati kinateuliwa na waziri, kinasimamiwa na waziri, kwa maana kwamba kitakuwa kinasimamiwa na serikali, na ndio kitakuwa na mamlaka ya kusimamia na kuwasajili waandishi na kuwanyang'anya leseni zao wakati mwingine au kuzifungia. Tukasema hapana, kama zilivyo taaluma zingine hapa nchini, kwa mfano chama cha wanasheria wa Tanganyika, bodi ya makandarasi kwa mfano, bodi ya wauguzi na bodi zingine zinasimamiwa na wanataaluma wenyewe. Kwa basi waandishi wa habari kwa nini wao waundiwe vyombo viwili na kimoja kiwe na usimamizi chini ya waziri? Kama zilivyo taaluma zingine, chombo hiki kipaswa kuwa chombo kimoja, kama mfano ambao tumewatoa wenzetu wa Kenya, ili kisimamie maslahi hayo, waandishi wajisimamie na wajionye wenyewe, wajifungie wenyewe, kama hivyo taasisi zingine, kama zilivyo vyombo vingine, kama nilivyosema chama cha wanasheria wa Tanganyika na kadhalika na kadhalika. Sawa, ili basi ule uweledi na usimamizi wa taaluma hii ya habari ambao sasa kwa mujibu wa sheria hii ndio imetambulika kuwa ni taaluma, kwa sababu kabla ya sheria hii ya huduma za habari, waandishi wa habari pamoja na kwamba kuna watu wamesoma kwenye level ya shahada za juu na za uzamivu, lakini ilikuwa sio taaluma, kwa maana ilikuwa itambuliki kama taaluma. Sasa sheria ya huduma za habari imetambua kama taaluma.